Shalom, shalom wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu karibu mpendwa, umekaribishwa katika jina la Yesu Kristo. Ninafurahi sana muda kama huyu Mungu anatupatia muda wa kuya kupartager neno la Mungu. Watu walikuwa wananiuliza, mbona unapotea, mbona onekani, mbona kimya? Nikawaambia wapendwa, nitarudia. Mungu akinipatia tena muda wa kurudi nitarudi. Amen. Mpendwa, karibu karibu tena. Acha tuongee siku ya leo juu ya watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Watoto wa Mungu na watu wa Mungu ni vitu mbili tofauti. Kuna watu wa Mungu na kuna watoto wa Mungu. Haleluya. Siku ya leo tutaangalia hii tofauti mbili ya hao watu wako katika ulimwengu huyu. Sasa mimi na wewe tutajiangalia ni kategori gani ambayo tuko emo. Tusiite tu Wakristo wa kujina. Tusiite tu Wakristo, lakini lazima ujue identite yako mtoto wa Mungu. Lazima ujijue, sababu hapa kwenye tuko tunamsubiri Yesu. Kuja kwa Yesu ndio tuko tunasubiri. Tuko tunasubiri kuja kwa Masia. Sasa wakati ukijua position yako na ukijua identite yako, itakupatia ile assurance. Itakupatia ile assurance ya kujua kabisa kweli wewe ni nani. Esi uko kunjia mzuri au uko kunjia mzuri. Sasa ni vizuri sana mpendwa, sababu dunia ya leo kuko confusion. Confusion iko mingi sana. Siku ya leo hakuna tofauti ya watoto ya Mungu na hakuna tofauti ya watu wa Mungu. Confusion iko juu sababu watoto wa Mungu walishafanana na watu wa Mungu. Sasa kuna kuwa confusion orke panapasha kuwa separation, panapasha kuwa different. Haleluya. Difference inapasha kuwa. Amen. Basi acha tuangalie, tuingie, tuchambue kidogo kidogo, tujijue na tutambue sisi ni watu gani. Haleluya. Amen. Mtoto wa Mungu, Yesu hakukujaga kwa sababu ya mimi na wewe. Ndio kitu cha kwanza unapaswa kujua. Yesu alikuya kwa watoto wa Israeli. Mimi na wewe ndani ya maandiko inatuita kama tunaitwa mataifa. Haleluya. Kwa mpango wa Mungu hatukukua. Mpango wa Mungu hatukuwa tunajulikana kabisa. Lakini wakati watoto wa Israeli walimkataa Yesu, Biblia inasema aliwageuzia mgongo akakia kututafuta mimi na wewe. Na tukampokea kuwa Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Leo hii tunajiita watoto ya Abrahamu, tunajiita wa Kristo, ni sababu tulimkubali Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu na Yesu akiwa kwa maisha yetu. Ndani ya maandiko ya Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 11 13 utasikia gisi Biblia inasema gisi alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Gisi nilikwambia alikuja kwa watoto ya Israeli bakamkatala. Watoto ya Israeli walikuwa wanangoyaka Masia, Masia, Masia takuyaka. Lakini wakati Masia alikuya hawakumwamini. Bakaanza kumwita mtoto wa muranda mbao. Sasa huyu eske kule kutatoka nabii kule kwao wenyewe anatokea kutatoka nabii kule. Sasa wakati walimdharau, wakati wa kumkubali, hawakumpokea kwa Yesu Mwokozi wa maisha yao, wakamkatala kabisa. Yesu akawageuzia mgongo, bakia kutafuta mimi na wewe. Njoo leo hii tunaitwa nini? Watoto wa Mungu. Unifate mpendwa. Tunaitwa watoto wa Mungu, si Wakristo wa kujina. Niko natafuta kuongea hapa ya juu ya watoto wa Mungu. Haleluya. Sasa bali wote walimpokea. Sasa tulimpokea sie. Sasa tulimpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu. Tulipita tunageuza kuwa watoto wa Mungu automatiquement. Ndio gisi Biblia inatuambia. Hatukuzaliwa kwa nyama, kwa damu. Lakini tulizaliwa kupitia yeye Mungu pekee. Haleluya. Ndio maana ndani ya maandiko kuna mahali pale wanasema seme watoto wangu wanasikiaka sauti yangu. Kwa sababu gani? Yesu ndiyo baba yetu. Yesu ndiyo Mungu wetu.
Ndiyo mfalme wetu. Lazima mtoto wa Mungu uwe unasikia sauti ya Mungu wakati Mungu anasema. Haleluya. Sasa mpango wa Mungu tulikuwa hatuko, mpendwa. Mpango wa Mungu tulikuwa tunaitwa njo mataifa. Hatukukua kabisa. Lakini wakati ulimpokea automatically nakwambia mtu tunaitwa watoto wa Mungu. Sasa acha tuchambue siku ya leo. Na Biblia inatuambia kama sisi tunaitwa watoto ya Abrahamu. Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 29 inasema kama sisi tumeitwa watoto wa Abrahamu kwa kiroho. Haleluya. Ndio maana unasiaga tunaitwaga sisi tuko watoto ya Abrahamu. Amen. Sasa mpendwa, tuachambue tuangalie sasa watoto ya Mungu ni batu gani? Kwanza, batoto ya Mungu ni batu wanaogopaga zambi. Batoto ya Mungu ni batu ambayo banajua baba yao na wanasikiaka sauti yake. Gisi Biblia inasema seme watoto yangu watasikia sauti yangu. Batoto ya Mungu banasubiri Yesu kwa banamsubiri. Batoto ya Mungu wanasubiri Masia ambao ni baba yao. Watoto wa Mungu wanajitakasa usiku na mchana. Batoto ya Mungu walishaka jikana, hawapendi ulimwengu, hawapendi anasa za ulimwengu. Batoto ya Mungu balishaka tosha mili yao, balishaka jitwika msalaba wa Yesu Kristo. Watoto ya Mungu hawajui mambo ya fashion ya ulimwengu. Watoto wa Mungu hawako kabisa, hawako involved mu vitu vya ulimwengu. Ni vitu gani vinaendelea, mambo gani inaendelea. Batoto ya Mungu usiku na mchana wanajitakasa usiku na mchana, kama gisi Biblia inatuambia seme musiache jua ishuke chini. Batoto ya Mungu ni watu wanyenyekevu, ni watu wenye biko na upendo, wenye biko na ile mafrui ya Roho Mtakatifu. Ile mafrui njo batoto ya Mungu. Batoto ya Mungu wanasubiri kuja kwa Yesu. Batoto ya Mungu banalombaka msamaha, wanajitakasa kila siku usiku kama vile mchana. Bale njo batoto ya Mungu. Batoto ya Mungu sio wale wewe wanakamataka mabiblia wanatia nani kukikwapa. Batoto ya Mungu sio wale wanaombaka maombi mengi. Batoto ya Mungu sio wale wanavalaga vitambara kama mimi navala. Aacha atoshe makeup, atoshe mabiju, atoshe vitu vyote. Sio njo batoto ya Mungu. Biblia inatuambia kama tutabajua kwa mafrui yao. Haiko tu batumishi. Mungu alisema tutabajua kwa mafrui yao. Batoto ya Mungu biko na mafrui yao. Njoo wale wenye Biblia inasema kama nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Watoto ya Mungu wanakoleaka watu. Watoto ya Mungu sio michanga ya bahari, hawaumizi. Tabia za watoto wa Mungu wako na tabia difera, tofauti. Tofauti. Watoto ya Mungu hawafananaki na watoto ya ulimwengu, na watu wa ulimwengu. Watoto ya Mungu yani ni tofauti, hawafanani. Vitu vya ulimwengu hawako, wako tofauti. Mavalio yao ni tofauti, masemi yao ni tofauti, hawafanani na watu wa ulimwengu. Ndio wale wanaitwa watoto wa Mungu. Haleluya. Watoto wa Mungu ndio wale ambao Yesu anakuja kuchukua. Yesu hakuja kuchukua watu wa Mungu. Kama ingekuwa Yesu anakuja kuchukua watu wa Mungu, angekuja kuchukua watu wote, si wote tungeenda mbinguni. Watoto wa Mungu ni wale ambao wanaenda mbingu, hawashughuliki na mambo ya ulimwengu. Juu Biblia inatuambia sema msishughulikie mtakula nini, mtavala nini, mtaishi aje. Sababu mimi baba yenu najua chenye mnahitaji. Batoto ya Mungu sio watu wanapenda vitu vya ulimwengu. Hawashughuliki anasa za ulimwengu. Hawashughuliki vitu vya ulimwengu. Batoto ya Mungu wanasikia sauti ya Mungu. Wanaenda kumuuliza Mungu usiku kama vile mchana. Batoto ya Mungu wanamulombaka Mungu. Hawana tamaa za ulimwengu. Hawapendi mambo ya ulimwengu. Wanajua kama hii dunia sio yetu. Hii dunia kuna mahali tuko tunaenda ambao ni kwetu kwa baba yetu mbinguni. Pale kwenye Yesu alisemaka mimi naenda mbinguni kuwatafutia makao, kuwatayarishia makao. Alienda kutafutia Yesu makao, anaenda kutafutia ni watoto yake. Haiko batu ya Mungu, mpendwa. Batoto ya Mungu ndio wale ambao Yesu alisema ndatawala na mweye. Ndio wale mbe Yesu atakia kuchukua kanisa lake. Bako muliste ya batoto ya muliste deja ya watu watanyakuliwa. Batoto ya Mungu wako muliste.
Batoto ya Mungu njo wale wanaitwa bachaguliwa. Batoto ya Mungu njo wanaitwa batakatifu, bale ambao biko muliste ya kunyakuliwa. Hey, mpendwa, mtoto wa Mungu haiko tu bale wenye biko mukanisa banaitwa Bakristo, kuko Bakristo wa kujina. Sasa tuangalie na wengine batoto ya Mungu, batu ya Mungu. Batu ya Mungu ni batu yote. Batu ya Mungu na balozi na batu ya giza, bote ni batu ya Mungu. Shetani akuumbaka mutu na hata umbaka mutu hata siku hata moya. Lakini watu wa Mungu ni wote. Ile ambayo Mungu alimwambia Abrahamu, ase Abrahamu, nitakubariki, kizao chako kitakuwa wingi. Acha nikubebe nyuma. Nilikuambia mbele kama katika maandiko ya Wagalatia sura yake ya 3 mstari wa 29 nasema kama sisi tunaitwa watoto ya Abrahamu kwa imani. Sasa acha nikuoneshe sasa watoto ya Abrahamu. Mungu alimwambia Abrahamu, nitakupa uzao wengi. Haleluya. Huyo uzao wako kutakuwa michanga ya bahari, kutakuwa manyota za mbinguni na mavumbi ya dunia. Mkizazi cha Abrahamu mpendwa, kulikuwa wachaguliwa. Kulikuwa wachaguliwa na wenye sio wachaguliwa. Mkizazi cha Abrahamu kulikuwa wachaguliwa na wenye sio wachaguliwa. Unisikie mtoto wa Mungu. Sasa tunajiita kama ni watoto ya Abrahamu leo. Mule mu batoto ya Abrahamu Mungu alimwambia utakuwa na watoto wengi, sababu alijua kama Mungu alimwambia mule mu batoto yako kutakuwa watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Haleluya. Mpendwa, watu wa Mungu ni watu wote. Watu wa Mungu ni watu wa dunia. Watu wa Mungu ni Baislamu, ba Mizilma, watu bote, kabila, dini yote. Wale bote ni watoto ya Mungu. Sio watoto wa Mungu, ni watu wa Mungu. Sasa mpendwa, ujiangalie mtoto wa Mungu. Wewe kweli uko mtoto wa Mungu au uko mtu wa Mungu? Usiitwe tu Mkristo wa kujina. Hapana. Lazima ujue identite yako, itakusaidia kujitayarisha juu ya kuja kwa Yesu Kristo. Sai tuko tunangoya kuja kwa Masia. Tuko tunangoya parapanda ya Yesu Kristo kulia. Inaweza kulia saa yote. Ukwe unajiuliza mtoto wa Mungu, eske jina lako liko mu watoto ya Mungu au jina lako liko mu watu ya Mungu? Jiulize usiku na mchana. Kama kweli unaona kama jina lako haliko mu watoto ya Mungu, afadhali jiachilie. Acha uenjoy dunia. Uenjoy dunia sababu Yesu hakui kuchukua Wakristo. Yesu anakuja kuchukua watoto wake. Ndani ya makanisa mule kuko watu wa Mungu na wanajiita ni watoto wa Mungu, lakini watu wa Mungu ni wengi wanajaa mu makanisa, na kuna watumishi wanajiita ni watumishi, lakini wengi sana ni watu wa Mungu. Watoto wa Mungu ni wadogo ndani ya makanisa. Watumishi ya Mungu ambao wanaitwa watoto ya Mungu ni wadogo. Mpendwa, dunia imechafuka, imekuwa machafuko ndani ya ulimwengu. Lazima ujijue ni nani. Badilika kuwa mtoto wa Mungu juu tungali muneema. Neema itaisha soon, sio mbali mtoto wa Mungu. Sio mbali. Unaweza kubadilika ukawa mtoto wa Mungu na ulikuwa mtu wa Mungu. Haiko kusema juu unaenda kanisani unatoshaka pesa nyingi. Hiyo yote haitakufungulia mbingu. Watu wenyewe ambao watafunguliwa mbingu itakuwa ni watoto wa Mungu. Wale ambao hawapendi mambo ya ulimwengu. Ukiona wewe ni mtu ambao unapenda mambo ya ulimwengu, vitu vya ulimwengu, mpendwa, ujue kama wewe uko mtu wa Mungu, hauko mtoto wa Mungu. Batoto ya Mungu hawapendai vitu vya ulimwengu, hawapendai vitu vya dunia, hawana tamaa ndani yao. Watoto wa Mungu wanajua hapa mwi ulimwengu tuko tunapita, sio kwetu, tuko tunaenda. Na Yesu kuna kuya kuharibisha, kwenda kuharibisha hivi vitu ambao tuko tunavishughulikia usiku na mchana. Ukiona kama unafanana na watu wa Mungu, mtoto wa Mungu, mulisi ya watoto ya Mungu hawiko. Batoto ya Mungu bako different. Siku hizi nilikwambia kuko confusion, hautajua watoto ya Mungu na watu ya Mungu. Batoto ya Mungu bako na mavalio yao. Watoto wa Mungu sio watu ambao wanachubua mili yao.
Najua wewe wanawake hamutanipenda mahubiri yangu, lakini mimi nasemesha kweli. Batoto ya Mungu sio watu wanachubuaka mili yao. Mungu anakupatia kala ambayo alikupatia. Mungu alikuumba, aliona kuwa uko mzuri. Kwa macho ya Mungu yeye pekee alikuumba akaona uko mzuri, lakini ukamwambia Mungu hapana. Ulifanya mubaya Mungu kwa kunitia nikuwe mnaikala, nikuwe mweusi, acha niende nijitafutie mimi peke nikuwe mweupe. Batoto ya Mungu lazima mkue tofauti na watu wa Mungu. Hakuna gisi mtu wa Mungu na watoto ya Mungu mufanane. Hapana. Lazima tukue tofauti. Batu ya dunia banajipakala produit, na wewe unajipakala produit, wewe unajiita mtoto wa Mungu. Batu ya dunia banakamata wanatia makala mu vichwa vyao, na we mtoto wa Mungu unaenda kutia makala mu kichwa chako na unajiita sasa mtoto wa Mungu, asio unaenda mbingu. Mbingu gani unaenda mtoto wa Mungu? Hakuna mbingu unaenda. Mbingu, batu ya mbingu wana mavalio yao. Batu ya mbingu wana masemi yao. Batu ya mbingu wana mwenyendo wao. Lazima ufanane na Yesu. Tufanane na mwenyendo wa Yesu, ndio yenye Mungu anapenda. Batoto ya Mungu habafananaki na batu ya Mungu. Abikuaki. Ndio maana unaona siku ya leo piko confusion mkanisa. Mubatoto hautajua tofauti ya mtoto wa Mungu na mtoto. Tunapasha kuwa different. Tunakuwa tofauti. Watu ya dunia bavale manani makola. Batu wa dunia batie ma makeup, na we mtoto wa Mungu tie kola. Utembee buchi, hata mapepo mtoto wa Mungu itakucheka. Hata mapepo itatucheka. Najua banamuke amupendagi mahubiri. Lakini acha niseme sababu wewe unajiita Mkristo mtoto wa Mungu. Hauwezi kufanana na watu ya dunia. Ndio maana nilikwambia kuko tofauti hapa mwi dunia ya watoto ya Mungu na watu ya Mungu. Utamuona tu mtu wa Mungu. Utamuona jinsi mtu wa Mungu anafanana na mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu hawezi kufanana na watu ya dunia. Hawezi, maana tofauti. Yesu anakuja kuchukua wale ambao wameachana na mambo ya ulimwengu. Hawana na vitu vya anasa vya ulimwengu. Hawafanani na watu wa ulimwengu. Wako tofauti. Sasa lazima ujitambue mtoto wa Mungu. Unaweza kubadilika sababu tuko muneema. Sisi wote tulipita mwa hiyo mambo. Lakini wakati tulikubali kuwa Yesu Mwokozi wa maisha yetu akuye kwa maisha yetu, Yesu akakuya akatushanje. Yesu akakuya akatubadilisha. Yesu akatutosha vile vitu vyote vya uchafu. Wa Yesu akatukia akatutakasa, akatubadilisha kwa watoto yake. Juu tulikuwa tunafanana na watu wa ulimwengu. Tulikuwa tunafanana na watu wa, lakini Yesu wakati aliingia ndani yetu, alituonesha mavalio yake. Jinsi mtoto wa Mungu unapaswa kuvala, mtoto wa Mungu unapaswa kujisitiri, mtoto wa Mungu unapaswa kujifunika mwili yako. Mwili yako hauwezi kuwa wazi. Mtoto wa Mungu hawezi kuacha mpaka na makuku na mapusi yote ikuone mwili yako. Mtoto wa Mungu unapaswa kujisitiri, uvale mzuri. Haleluya. Mtoto wa Mungu anapaswa kuwa na ile mafru ya Roho Mtakatifu. Mtoto wa Mungu anapaswa kuwa different na bengine. Tunapaswa kuwa different na wengine na batu ya Mungu. Haleluya. Yesu hakui kuchagua, hakui kukamata watu wa Mungu. Kama ni hivyo, basi si wote tungeenda mbingu. Hey, mpendwa. Kama Yesu alisemaka kama njia ya mbingu ni kidogo, sababu anajua wachaguliwa ni wadogo sana mwi dunia, watoto wa Mungu ni wadogo sana. Alijua, alitambua kama wachaguliwa watoto ya Mungu bataingia kwa ile njia, itakuwa ni njia fupi sana, njia kidogo sana nyembamba. Lakini hey, njia ya watu wa Mungu hii itakuwa ni njia kubwa sana ambayo ni jehanamu. Ndio najua watu wote wataenda kule. Watu wote wataenda kule. Mpendwa, tunafika wakati wa mwisho. Yesu anakuja kuchukua wale ambao wanaitwa watoto yake, wale ambao wanajitakasa usiku na mchana, wale ambao wanaogopa dhambi, sababu wale ambao wapendi mambo ya ulimwengu. Biblia inatuambia kila siku, asemi ukipenda ulimwengu, ndani ya Yakobo sura yake ya 4 mstari wa 4, ukipenda ulimwengu wewe ni adui wa Mungu. Hakuna jinsi wewe unaitwa mtoto wa Mungu unapenda ulimwengu, unapenda mambo ya ulimwengu, unapenda anasa ya ulimwengu, vitu vya kupita.
Batu ya dunia bapakale mama produit, batie mama plante, mama mèches. Batu ba dunia bafanye venye batafanya, bavale mabuchi. Na we uko mtoto wa Mungu unavala vile, eske uko mtoto wa Mungu kweli? Eh? Tukwe kabisa na tunani, tukwe vraiment ukweli. Kweli tuko watoto ya Mungu. Ndio maana nikwambia mule mu makanisa, mule mu makanisa watu wengi ni watoto wa Mungu. Wanajaa watoto ya Mungu makanisa hivi. Na wanaitwa Wakristo. Na wanaomba maombi marefu. Na wanafunga, mtoto wa Mungu. Lakini ndani yao hakuna watoto wa Mungu, ni wadogo sana. Wachaguliwa ni wadogo. Mtoto wa Mungu, unaweza badilika kuwa mtoto wa Mungu, ukatoka mu watu wa Mungu. Haupashi kufanana na watu wa ulimwengu. Watu wa ulimwengu haupashi kufanana. Yesu anakuja kuchukua wale ambao wanajikana, wale ambao wanajitakasa usiku na mchana, wale ambao walishajikana mili yao waishaga itosha kwa Yesu. Bwana, mimi nasemanga kukua Mkristo, kuishi maisha matakatifu mwa hii dunia haiko easy. It's not easy, mtoto wa Mungu. It's not easy, nakwambia haiko facile. Eh? Sababu utachekelewa, batakucheka, batakuita majina yote, mtoto wa Mungu. Batakuita wakati unasema mimi nataka kubadilika nisifanane na wale watu wa dunia, napasha kufanana na watoto ya Mungu. Batakucheka, unaweza kuona marafiki wanakuacha, bandugu wanakutupa, au manake watakuacha, watakuita n'importe kwa majina yote, lakini usipendeze wanadamu, pendeza Mungu. Pendeza Mungu, watoto ya Mungu, mutoke mu batu ya Mungu, mwende mu watoto ya Mungu. Yesu yuko nakuya kuchukua kanisa lake, haiko mbali. Parapanda Yesu inataka kulia. Yesu akikukamata watu wa Mungu, Yesu anakuya kukamata watoto yake. Bale wenye balishajikana, banajikana. Unaweza kuna fungaka, unaombaga maombi kama ngapi? Unaweza kuwa unaendaka kumakanisa, unatosha kila kitu chote, lakini muliste ya watoto ya Mungu hawiko. Bale ambao watanyakuliwa. Ukwe najiuliza usiku na mchana, mwa hii liste ya watoto ya Mungu, eske uko mpendwa? Karibu ukuye muliste ya watoto ya Mungu. Yesu anatuita, Yesu anatutaka tubadilike, tushanje. Mungu akubariki.